Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Best of the Best, kipindi ambacho kinakukutanisha wewe mtazamaji na wanafunzi pamoja na watumishi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Na leo niko na Bi Mercy John, yeye ni mshindi wa shindano la ubunifu bora wa TEHAMA kwa wasichana kutoka timu ya Leading the Charge. Shindano hili liliratibiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na Mercy yeye ni mmoja kati ya washindi hao kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mercy ni mwanafunzi wa mwaka wa pili na niko naye hapa taenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na ushindi huu. Je, ni namna gani alifanya, ni namna gani alishiriki, ni kitu gani ambacho kilimuinspire yeye kushiriki shindano hili mpaka mwisho wa siku akaibuka kuwa kidedea na kuipeperusha vyema bendera ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Mercy, hongera sana.
Asante. Kwanza kabisa naitwa Mercy John, ninasoma katika College of Informatics and Visual Education, kozi ya Computer Network and Information Security Engineering, mwaka wa pili.
Labda unaweza ukatuambia mchakato wa hili shindano ulikuwaje, ulianzia wapi, wazo ulilitoa wapi, nani alikuinspire mpaka wewe kushiriki shindano hili na hatimaye kuja kuibuka kidedea?
Actually no one inspired me, ila mimi mwenyewe nilijiinspire baada ya kurefer kutoka nyuma nilipoweza kushiriki mashindano mengine. Kwa na mwaka huu nikasema ngoja nipe na chance mwaka huu nishiriki. Mchakato wa kuweza mpaka mimi nimeweza kuingia kwenye haya mashindano, ilikuwa imekuja kama tangazo, kwa tukawa tumepewa link, unaingia kwenye ile link unajaza fomu yako, alafu kuna maswali unaulizwa unajibu pale. Baada ya hapo unasubiria majibu. Kwa baada ya kama siku ngapi hivi tukawa tumepewa majibu. Mimi nilibahatika kwa nikapigiwa simu kwamba nimechaguliwa kujiunga kwenye hao mashindano ambayo yalikuwa yameanza tarehe 20 mpaka tarehe 22, siku tatu. Okay. Ni tulivyokuwa tarehe 20 ilivyofika tukaanza hao mashindano ambako nikaja nikakutana na wanafunzi wa vyuo vingine, vyuo mbalimbali.
Ndiyo.
Pale tukawa tumefika tunaanza mashindano yetu ambayo yalikuwa yameratibiwa na TCRA. Kwa baada ya hapo tukawa tumepewa wazo kuu la ile hackathon ambayo ilikuwa Women in Leadership in ICT. Kwa baada ya kupewa lile wazo tukawa tumepewa mafunzo machache kuhusiana na leadership, kuhusiana na uongozi, kuhusiana na ICT na vitu vingine. Baada ya kupewa hayo mafunzo tukawa kwa sababu mashindano hayakuwa mashindano ya mtu mmoja mmoja, yalikuwa ya team.
Team.
Kwa hiyo tukawa tumetengenezewa team pale, tukatengenezewa team. Mimi kila team ina watu wanne. Jumla kwa sababu tulikuwa na wasichana 20 ambao tulishiriki, kwa hiyo team zilikuwa jumla 5. Baada ya hapo tukawa tumepewa sasa nafasi ya kuanza project.
Okay. Ambapo timu yenu ndio ilikuwa inaitwa Leading the Charge.
Leading the Charge, ndio.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeambiwa tutatengeneza project ambayo itaweza kuaddress lile wazo la mwanamke katika uongozi katika idara ya TEHAMA, ndio.
TEHAMA.
Baada ya kuratibiwa pale, tukawa sasa tumekutana sisi kama team, tunaanza sasa jinsi ya kuweza kutengeneza ile project. Ambako katika utengenezaji wa project tulikuwa tumepewa data ambayo hizo data tulitakiwa tuzichakate. Tuzichakate hizo data, maana kwenye zile data ndo kulikuwepo na main factors ambazo zilikuwa zinapelekea mwanamke kuwa kukosekana kwenye haya mambo ya uongozi. Ndio. Tulipewa zile data, tukazichakata zile data, baada mwisho wa siku tukaja tukatokea na solution. Ambako sisi kama sisi solution yetu ilitumia methodology tatu. Methodology mbili, ambao moja ilikuwa tulitengeneza website ambayo ile website yetu ilikuwa inaitwa Online Advocacy Campaign. Ile website ilikuwa inatumika kwa ajili ya kummotivate mwanamke, lakini pia kumpa mwanamke volunteering position katika maeneo mbalimbali ya TEHAMA. Lakini pia ile ile website ilikuwa inatumika katika kutoa elimu. Ile website inaweza kumkutanisha msichana na mwanamke na wasichana na wanawake wengine ambao wameweza kufanikiwa katika idara ya TEHAMA. Umeona? Yes. Lakini kitu kingine kwa sababu kwenye hii mambo ya hackathon pia tulikuwa tunatumia AI technology hii tunaita kwa jina lingine akili bandia, ndio.
Akili bandia. Okay.
Kwa hiyo kwenye ile project yetu tukaja na methodology nyingine ambayo ilikuwa inatumia akili bandia, ambako tulitengeneza kama chatbot. Ile chatbot kama za kina Bing, Gemini, ChatGPT, lakini ile pale inadili na mambo ya wanawake only. Umeona? Kwa hiyo ile chatbot inaweza kumwezesha mtu akaenda pale, akauliza maswali, akapata majibu yake, lakini pia akauliza inspiration, akauliza uhamasishwaji, yani kama anataka kuhamasishwa, kama anataka kujifunza na vitu vingine. Kwa hiyo ile chatbot ndio ilikuwa inatumika kwa ajili ya hayo mambo. Ushindi tuliweza kuupata kwa sababu haikuwa jambo rahisi. Kila mtu anakuja na project yake, nyinyi kwa nini mshinde? Ushindi tuliweza kupata kutokana na wazo letu lilivyokuwa, jinsi ambavyo tuliweza kuaddress ile wazo, lakini pia jinsi ambavyo tuliweza kuwasilisha mbele yale mawazo yetu. Kwa pale ndio tukaja tukapatikana kama washindi.
Wow.
Ndiyo.
Na labda baada ya nyinyi kuibuka kuwa washindi kwenye timu yenu ya Leading the Charge, labda mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA wana neno gani ambalo waliwaachia nyinyi kama washindi? Labda wazo linaenda kuendelezwa au ndo imeshaishia hapo?
Sisi binafsi tulikuwa tuna malengo ya kuendeleza lile wazo kwa sababu sisi binafsi tuliona kama ni wazo zuri linaweza likasaidia wasichana wengine. Lakini pia TCRA kwa sababu walipendezwa na lile wazo, wakasema katika ile siku ya mwanamke na TEHAMA ambayo itafanyika Arusha tarehe 25 mwezi wa 4, tutapata bahati ya kwenda kuelezea ile programu yetu mbele ya watu. Lakini pia sisi kama sisi katika hiki kipindi chote tutaendelea kwa sababu siku ile ilikuwa kama demo, lakini tutaendelea kuitengeneza, tutaendelea kuiboresha zaidi na kuongezea vitu vingine ili iweze ikapendeza. Lakini pia kama itaweza kutumika kama website ya kawaida ambayo inaweza kutumika na watu wengine, basi ikawa na muonekano mzuri, lakini pia ikawa inaleta jambo ambalo limelengwa katika jamii.
Okay. Labda wazo ambalo mmeli address ni kwa namna gani ambavyo mnaenda kuwa push wasichana au wanawake wajishughulishe au wajiengage zaidi kwenye uongozi. Mnahisi labda programu ambayo mmeiandaa nyie itaenda kutatua changamoto kwa kiasi gani kwenye jamii inayotuzunguka? Maanake tukiangalia wasichana au wanawake wengi walioko kwenye jamii, si wote ambao wamesoma na si wote ambao wanaijua vizuri TEHAMA. Ni kwa namna gani ambavyo wazo lenu ambalo mlilitumia kutatua hiyo changamoto mtaenda pia kuisaidia jamii yetu?
Kwanza kabisa sisi tunaamini kwamba wazo letu litaenda kusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza kabisa tuliona kabisa kusiwepo na mgongano wa lugha au shida ya lugha. Hivyo basi programu yetu zote mbili zimeweza kuwekwa katika lugha ya Kiswahili, lakini pia kwa lugha ya Kiingereza ambayo pia hiyo bado ipo kwenye mchakato, lakini ni wazo.
Okay.
Umeona? Lakini pia tumeona kabisa kwamba asilimia kubwa ya wanawake wanahitaji kuhamasishwa. Hivyo basi katika mambo ambayo tumeweza kuyafanya, tumejikita zaidi kwenye uhamasishaji. Uhamasishaji katika idara, katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano ukiingia kwenye programu yetu, sisi tumeweka sehemu ambazo mtu ukiingia unaweza ukaona matukio mbalimbali ambayo yanafanyika yanahusisha wanawake. Hivyo mwanamke akishaona pale anaweza kuhamasishwa akaenda kwenye hayo matukio. Lakini pia kuna klabu mbalimbali ambazo zimeanzishwa zinazomhusu mwanamke. Kwa na nini, mtu anaweza akaenda pale akaona zile program akataka kujiunga. Hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo tumeweza kuyaona tuyaweke ili kumpa nafasi binti au mwanamke kujihusisha sana kwenye TEHAMA.
Wow. Na kabla ya mashindano haya, kabla ya shindano hili kushiriki, ulishawahi kushiriki shindano lolote hapo nyuma?
Ndio, mwaka jana nilishiriki shindano kama hili la Girls in ICT ambayo pia iliratibiwa na TCRA. Dhumuni ilikuwa kama hivi, lakini kidogo ilikuwa utofauti wake. Kwa mwaka huu pia nilivyoona hiyo shindano nikaona Simba nishiriki na mwaka huu. Ndio.
Wow, Mercy, hongera sana, nizidi kukupongeza kwa sababu ni wasichana wachache sana huwa wana uthubutu wa kushiriki mashindano kama haya, kwa sababu wengi wao wanaamini kwamba kuna changamoto na wakiamini kwamba mashindano haya wanaotakiwa kushiriki ni wavulana peke yao au wanaume peke yao, lakini kumbe si kweli. Wewe umejaribu na ukashiriki kabisa na hatimaye umeshinda na umeweza. Labda programu ambayo unaisoma wewe ni ya takriban miaka 4, lakini ukaamua kushiriki ukiwa mwaka wa pili. Je, chuo kimekujenga vipi mpaka au kimekupa ujasiri wa aina gani mpaka wewe kushiriki mashindano haya ndani ya chuo?
Yes, kama ulivyosema programu yangu ni ya miaka 4, lakini mimi ninachoamini kwamba kutoka nilivyoanza kusoma na ni mwaka wa kwanza, nilikuwa nimeshajengewa ile kwamba ninaweza kufanya kitu. Yes, na nilikuwa na mawazo haya ya kushiriki mashindano mbalimbali kutokana na kuona hizi innovations mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika hapa chuoni. Nini ndio, na nikaona hata kwenye mashindano ni haya mambo ambayo yanafanyika. Kwa hiyo nikaona let's give it a try.
Oh, wow. Na baada ya ushindi huu, yapi malengo yako? Kwamba ndo umeshamaliza kushiriki au utaendelea kushiriki kwenye mashindano mbalimbali ambayo yanaendelea ndani na nje ya chuo?
Na kwanza niseme hivi, kutokana na haya mashindano ambayo nimeweza kushiriki, mashindano niliyoshiriki mwaka jana, lakini pia hata mwaka huu nimeweza kujifunza mengi. Lakini pia katika kujifunza nimejifunza pia, si tu hatufanyi haya mashindano si kwa kushindana tu, lakini tunafanya hata kwa kujifunza. Kwa mimi binafsi nitaendelea kushiriki mashindano na malengo yangu hayataishia tu kwenye mashindano, lakini kila ambacho nimeweza kujifunza na kukipata kwenye haya mashindano nitaendelea kukitumia, na yale ambayo nimeweza kuyapata nitaendelea kufanyia practice, na mwisho wa siku nitafanya hata mimi vya kwangu ukiachana na haya mashindano.
Okay, na Miss, labda unahisi programu yako imechangia vipi wewe kuibuka mshindi? Programu ambayo unaisoma hapa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kuna mambo mbalimbali ambayo tunajifunza darasani ambayo pia ndo mambo niliweza kukutana nayo kule. Japokuwa sio yote, ila ndo mambo ambayo niliweza kukutana nayo kule. Kwa hiyo programu yangu mimi kidogo ina refer kwa vile vitu ambavyo nimepata kule. Kwa sababu kule tulikuwa na distance sana programming language ambao ndo vitu ambavyo tunavisoma hata darasani.
Una ujumbe gani ambao unawapa wasichana wa level ya vyuo vikuu, sio tu Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini vyuo vyote ambavyo vinafanyika, amini vinapatikana Tanzania? Ni kitu gani ambacho unawaambia? Kwa sababu wengi wao huwa ni waoga kushiriki mashindano kama haya, wanahisi hawawezi na mashindano haya ni kwa ajili ya wakaka peke yao, ila wewe ulienda ukafanya, ukashiriki mashindano haya na mwisho wa siku umeibuka kuwa mshindi. Labda una ujumbe gani wa kuachia wasichana wenzako ambao utawatia moyo na kuibua ile morali ndani yao na kushiriki mashindano kama haya wakati mwingine?
Okay. Ujumbe wangu mkubwa mimi kwa wasichana wengine, kwa unavyoona mimi, labda niseme na timu yangu na watu wengine ambao tumeweza kushiriki kwenye hackathon. Sisi wenyewe hatujui. Sio kwamba tumeingia kule tunajua, hatujui, lakini ni uthubutu. Kwa hiyo jitahidini sana muwe na uthubutu, kila kitu kinawezekana, lakini pia kuweni na moyo wa kuto ku give up, moyo wa kuto kuona vitu ni vigumu. Hakuna kitu ambacho ni rahisi, kila kitu, hakuna kitu ambacho ni rahisi, hakuna kitu ambacho ni kigumu. Hivyo basi tuwe na moyo wa uthubutu.
Wow, hakuna kitu kirahisi wala hakuna kitu kigumu, tuwe na moyo wa uthubutu. Hayo ni maneno kutoka kwa Bi Mercy John, na hiyo ni siri mojawapo ambayo imemfanya yeye aibuke kuwa mshindi, kwamba hakukata tamaa, aliendelea kupambana na ameshasema kwamba alishiriki mashindano ya nyuma, lakini leo hii ameshiriki tena. Mercy, labda una wito gani kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kutokana na ushindi wako huu? Ni kitu gani ambacho unatamani kuwaambia? Ni kitu gani ambacho unataka kuwaomba kwa mashindano ambayo yanaendelea ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia yanayofanyika nje ya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Wito wangu mimi kwa chuo, chuo kitoe uhamasishaji kwa wanafunzi kushiriki katika matukio mbalimbali ya TEHAMA. Kwa sababu matukio si haya haya tu yanayofanyikia UDOM, matukio ni mengi. Kuna matukio mengi, kuna matukio ya cyber security ambayo pia inahusiana na mambo ya TEHAMA. Kuna matukio ambayo yanaenda kutokea tena mengine huko, ya mengine pia ni hackathon pia. Kwa itoe uhamasishaji kwa wanafunzi, hasa wanafunzi wa kike ambao kidogo tupo nyuma kwenye kushiriki hao mashindano. Watoto wa kike tunaweza. Kwa hiyo chuo kituangalie kwa jicho lingine, hata ikiwezekana iweze ikatuunga mkono labda kwenye matukio ambayo yapo nje, ikatusaidia katika usafiri maybe na vitu vingine.
Wow, asante sana. Na mimi naendelea kuwahamasisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, hususani wanafunzi wa kike. Tuendelee kujitoa kushiriki katika mashindano mbalimbali hususani ya TEHAMA. Mercy amesema hapa tushiriki, tusikate tamaa wala tusiogope, kwa sababu wasichana wanaweza kushiriki na wakafanya vizuri zaidi ya ule uoga ambao wako nao. Mwanamke au msichana ukihamasishwa, basi na wewe hamasika. Solution hiyo hapo imeshapatikana, ni kwa namna gani tutaenda kuwa inspired kwenye masuala mazima ya uongozi. Changamoto ilionekana, lakini pia wazo limetoka hapa. Chuo Kikuu cha Dodoma, mahali popote utakapokiona, basi jua hesabu kuna ushindi mahali hapo. Hakuna shindano ambalo tutaliacha. Na kwa kipindi hiki wasichana au wanawake Hatutabaki nyuma. Na Best of the Best ni kipindi ambacho kitakusogezea karibu wale wanafunzi wote, lakini pia watumishi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Na umemsikia Bi Mercy John kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma namna ambavyo ameelezea ni kwa namna gani mchakato ulikuwepo mpaka kufikia ushindi na kuishikilia juu bendera ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi ni Michelle kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.